Kwa Kesho Iliyo Inuka. Somo langu linaitwa Kesho Iliyo Inuka. Somo langu linaitwa Kesho Iliyo Inuka. Bado hujashika daftari na kalamu. Tunaongea leo kwa habari ya kesho iliyo inuka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 41. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 41. Asante sana msomaji. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 41. Maiki ya msomaji iwe chini. No.
Yes.
Ndio.
Nitasoma Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 41, imeandikwa: ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii,
Naam. Imeandikwa, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii,
naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
naye anayempokea mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno mawili ambayo yanahitaji kuingia ndani yako siku hii ya leo. Sema amen. Ampokeaye nabii atapata thawabu ya nabii, na ampokeaye mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Watu wengi duniani wanatembea na wakati uliopo. Sema amen. Kwenye hii dunia unayoiona, watu wengi wanatembea ndani ya wakati uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi, kila mwanadamu unayemwona hatakiwi kutembea ndani ya wakati uliopo, au hatakiwi kuona mambo yanayoonekana ndani ya wakati uliopo. Kila mwanadamu unayemwona duniani, sema amen, anatakiwa kuangalia na kutembea ndani ya wakati ujao. Sema wakati ujao. Wakati uliopo huwezi ukawa na majibu ya kile unachokitafuta. Sema amen. Kuna mtu ananiuliza swali, baba, wakati uliopo ni kitu gani? Ni vile unalima shamba, sema amen. Ule muda unalima shamba, unataka na matunda yazaliwe muda huo. Ni jambo ambalo haliwezekani. Sasa wanadamu wengi wanatembea chini ya wakati uliopo. Sema amen. Kimsingi mwanadamu anapolima shamba, analima shamba, mazao yake yatazaliwa kwenye wakati ujao. Sema wakati ujao. Rudia tena, sema kwenye wakati ujao. Kwa nataka nikueleweshe kidogo sana, uelewe kwamba wewe unatakiwa kutembea ndani ya wakati gani. Kila mwanadamu anayetembea kwenye wakati uliopo hawezi kufika anakotakiwa kufika, kwa sababu ataishia kuangalia pale anapopaangalia. Mtu mmoja anasaidia kusema amen. Nisaidie kusema amen. Sikiliza kwa makini. Neema za mtu zinapatikana ndani ya wakati ujao. Wakati ujao ni nini? Wakati ujao. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Wakati ujao ni gani? Wakati ujao. Wakati ujao ambao umeibeba neema yako, sema amen, ni kukunjuka kwa macho. Yale macho yako hayaoni pale ulipo kulingana na kile unachokifanya, bali yanaona kule unakoelekea. Kwa hiyo neema za mwanadamu, sema amen, hazipo hapa ninapopaangalia.
Neema za mwanadamu zipo kule inakwenda. Na mtu anasema amen. Kuna shida hapa. Kuna shida hapa kwenye maisha ya watu. Kuna shida hapa, hasa tunapoongelea habari ya neema au habari ya maombi au habari ya sala au habari ya neema. Sema amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie alo rafiki yangu, neema yako haipo ndani ya wakati uliopo, ipo ndani ya wakati ujao. Mwambie sasa, sikia hiyo.
Wakati ujao ndio wakati
Sema amen.
leo kutambulisha
Kwamba wewe ni nani
majibu ya wewe ni nani hayapatikani.
kwenye wakati uliopo. Sema amen.
Majibu ya wewe ni nani yanapatikana
Sema wakati ujao. Sema tena wakati ujao.
wakati ujao.
Ndio wakati ulioibeba neema yako ya milele. Auseme amen. Pale unapotafuta jambo la milele, furaha ya milele, baraka za milele, uchumi mwema wa milele, sema amen. Hadi ujue roho inayotenda kazi ndani ya wakati ujao. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Wakati ujao ndio umebeba kitu cha milele. Wakati ujao ndio umebeba amani ya milele. Wakati ujao ndio umebeba siri ya maisha yako ya milele. Wakati ujao ndio umebeba wewe ni nani, wewe ni nani, umebeba kitu gani? Asante sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rose, naona anaingia hapa, ametoka mbali kweli kweli. Sema amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Hizi ni imani za ajabu. Katoka mbali kweli kweli. Mbali kweli kweli. Sema amen.
Biblia inasema heri mwisho wa jambo.
Nataka kusema amen. Maneno haya yana siri kubwa sana kuliko mwanzo wake.
Nasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, kuliko mwanzo wa neno. Heri mwisho wa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake nini? Heri wakati ujao kuliko wakati uliopo. Maana yake nguvu ya mwanadamu imebebwa ndani ya wakati ujao.
Na mtu mbona aseme amina? Nitakuhamisha na nitakuvusha kwenye kibanzi ambacho kiko mbele yako leo katika jina la Yesu. Haleluya.
Lakini haitoshi, Biblia inasema
Utukufu wa mwisho, halo, una nguvu kuliko ule wa kwanza.
je, bado maisha ya mwanadamu yanaangaliwa ndani ya wakati ujao. Biblia inaposema kwamba utukufu wa mwisho una nguvu kuliko wa kwanza,
Maana yake, sema amen. Ulikotoka hakukuwa pamoja, ulikuwa na uhai lakini haukuwa mshindi.
pamoja ulikuwa unatembea, lakini kuna vitu vya nguvu vilikuwa havijatokea. Pamoja ulikuwa unaomba, sema amina.
Nataka kuuchukua wakati ujao ni ulete mbele yako.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho iliyoinuka, kesho iliyofanya nini? Naongea kesho iliyoinuka, sio leo iliyoinuka. Na ninaposema kesho iliyoinuka, lazima uwaze kunaweza kuwa na kesho iliyoinama. Hizi amina mbona nazisikia sehemu moja. So ninaposema kesho iliyoinuka,
Maana yake lazima ujue
kuna kesho iliyoinama. Kesho iliyoinama ni kesho yenye machozi, ni kesho yenye balaa, ni kesho yenye mikosi, ni kesho yenye laana, ni kesho yenye huzuni. Sijui watu wananielewa hapa leo.
Bwana asifiwe.
Na ndio maana nasema kesho iliyoinuka, maana yake yuko mwanadamu aliyetembea ndani ya kesho iliyoinama.
Ninalotangaza kwamba leo
Itainuka kwa jina la Yesu. Haitainuka tu yenyewe, itainuka na fidia kwa jina la Yesu. Haitainuka tu na fidia, itainuka na uwezesho kwa jina la Yesu. Nataka hilo uelewe kwamba tunaposema kesho iliyoinuka,
tambua kwamba kuna kesho iliyoinama. Sijui kama mnanielewa. Yuko mwanadamu mmoja ambaye unanisikiliza hapa, sema amen. Jambo ulilolitarajia kwenye maisha yako halikuwa na amani, bali lilikuliza. Huyu mtu anatembea ndani ya kesho iliyoinama. Anatembea ndani ya kesho iliyofanya nini? Inua mikono miwili, sema ee Yesu, saidie sana. Mimi mtoto wako katika nchi ya Tanzania, umeniweka hapa kwa niaba ya taifa, kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ukoo. Wiki nzima nimekusikia maneno ya ajabu. Naomba na siku ya leo neno hili la ajabu likawe la ajabu kwenye maisha yangu haya. Inua maneno, likawe la ajabu kwenye maisha yangu haya katika jina la Yesu. Natambua kabisa nimetembea ndani ya kesho yenye machozi, yenye balaa, yenye mikosi, yenye laana, lakini leo,
Lakini leo,
Ee Bwana Yesu, ninakuinulia mikono, ishara ya kesho yangu lazima iinuke
kwa jina.
Kesho iliyoinuka.
Kwa hiyo kamata hiyo kwamba kwenye kesho iliyoinuka, maana yake kuna kesho iliyoinama. Sasa nataka wewe uikatae kesho iliyoinama.
Mbona mimi nazisikia tu kwa mwasibu. Leo pige makofi Bwana Yesu. Nataka niongee na watu. Najua mizimu inasumbua sana. Najua mizimu inasumbua sana.
Nataka uelewe hiyo kwamba ndani ya kesho iliyoinuka kwamba yuko mwanafamilia, yuko Mtanzania mmoja anatembea ndani ya kesho iliyoinama. Nataka tumwambie leo utainuka kwa jina la Yesu. Nataka tumwambie leo utainuka kwa jina la Yesu. Nataka tumwambie leo utainuka kwa jina la Yesu. Kuna wanawake bado wanazubana kwa mbio yule. Kuna wanaume bado wanazubana kwa mbio yule. Nataka tuambie leo atainuka kwa jina, kwa jina, kwa jina.
Kesho iliyoinuka. Kesho iliyoinuka. Kesho iliyofanya nini? Kesho iliyoinuka. Kwa kadri unavyosema amen, maana yake ile kesho ya machozi inalala chini. Maana yake ile kesho ya
Vilio inalala chini. Maana yake ile kesho ya magonjwa inazidi kupotea. Maana yake ile kesho ya balaa inazidi kupotea. Kuna mtu anasema amina ya kumaanisha hapa. Sijaona kule nyuma bado kuna watu wanazubaa. Naongea kwa habari ya viumbe. Naongea kwa habari ya kesho. Na kutangazia kesho iliyoinuka kwa jina la Yesu. Punga mikono juu. Sema Yesu na kupeperushia bendera.
Kuna mtu Yesu anakutafuta sana, lakini bado unashindana na mawazo yako. Usishangae nikiwa ninahubiri nikakusimamisha nikamwambia utasikiza ibada umesimama. Sema amen. Kesho iliyoinuka. Sema amen. Kesho iliyoinuka. Nimekwambia maneno mawili haya kwamba Bible inasema utukufu wa mwisho una nguvu kuliko wa kwanza. Na haya maneno anaongea Nabii Hagai. Utukufu wa mwisho una nguvu kuliko wa kwanza, ni mkuu kuliko wa kwanza. Sasa ninapozungumza nini kuinua kesho yako? Nini kinachoinua kesho yako? Nini kinachoinua kesho yako? Ni kitu gani ambacho kinaweza kuinua kesho ya mwanadamu? Jibu lake ni haki. Jibu lake ni haki. Naomba msikilizaji wangu kule nje, huu ni muda kaa kwenye ibada na kwenye uwepo sana, ukiwa unaendelea kulinda, lakini linda kiuwepo. Nataka unielewe na Mungu akuvushe.
Nini kinachoinua kesho yako? Nini kinachoinua kesho yako? Nataka useme ni haki. Hebu sema ni haki. Rudia kwa sauti, sema ni haki. Kesho ya mtu haiinuliwi na kitu kingine. Silaha inayotumika kuinua kesho ya mtu ni haki. Hebu sema tena ni haki. Sema tena ni haki. Rudia kwa sauti, ni haki. Hapa katikati nisikie ni haki. Haki pekee ndiyo silaha inayotumika kuinua kesho ya mtu. Nini maana ya neno haki? Nini maana ya neno haki? Neno haki ni kile mtu anachostahili kuwa nacho. Neno hili haki ni kile mtu ambacho anastahili kuwa nacho. Ni kwamba ninastahili kuwa mtu wa aina fulani. Sema amen. Hii ndio maana ya haki inafanya kazi. Ninastahili kuwa mtu wa aina fulani. Hii ndio maana ya haki inatenda kazi. Na nimetumia tafasiri hii nyepesi sana ambayo ni ya kawaida kabisa kwenye maisha. Neno haki ni kile mtu anachostahili, anastahili kuwa nacho, au ni kile mtu anachoruhusiwa kufanya, au ni anastahili kupokea kutoka kwa wengine. Maneno hayo yote hayo yamebeba neno haki. Tunapoongea maana ya neno haki, tunamaanisha ni kile mtu anachostahili kuwa nacho, kile mtu alichoruhusiwa kufanya au anastahili kupokea kutoka kwa mwingine. Yaani kwenye maisha nina bosi, natakiwa nitendewe haki. Kwenye ndoa nina mume, natakiwa kutendewa haki. Kwenye uchumi ninafanya kazi, natakiwa kutendewa haki. So tunapozungumza neno haki, tunamaanisha ni kile unachotakiwa kuwa nacho au unatakiwa kukipokea kutoka kwa mtu. Mbona hamnielewi watu nyewe? Yaani ni vitu ambavyo tumesikia kesi mahakamani, haki yangu, nang'ang'ana na haki yangu, lakini anang'ang'ana na haki hajui. Tumesikia kelele kwenye ndoa kwamba jamani, haki yangu na mimi ya nyumba, lakini anayesema haki yangu hajui matumizi ya haki. Ninapozungumza haki
kwenye eneo lolote, maana yake ni kile ambacho unastahili kuwa nacho wewe, na kile ambacho unastahili kuwa nacho sio kinatokana na wanadamu, kinatokana na Baba yako wa mbinguni.
Hebu weka mkono kwenye moyo wako, sema katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, leo ninaiamuru nguvu ya kutunza kilicho ndani yangu, kwani kimebeba haki yangu, katika jina la Yesu.
Ni kwamba hali ulipo kuna kitu unastahili kuwa nacho, sio cha jirani yako, ni cha kwako mwenyewe. Kuna ndoa unatakiwa kuwa nayo, sio ya jirani yako, ni ya kwako mwenyewe. Kuna uchumi unatakiwa kuwa nao. Hii ndio maana ya kuinua kesho yako, kwamba lazima haki isimame kwa jina la Yesu. Na mimi siongei haki kama maneno, siongei haki kama wanadamu, naongea haki kama Yesu mwenyewe aliyetoka mbinguni kwa ajili yetu, akaja kushughulikia haki yangu mimi na wewe. Ay, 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 ay.
Siongei haki kama wanadamu wanavyosema haki.
Haki inayokuletea asubuhi ya leo na mchana huu wa leo ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni mfalme mwenyewe, ni askari mwenyewe, ni niko ambaye niko mwenyewe, ni jemedari wa vita mwenyewe, ni mzee wa siku mwenyewe, ni mwenye roho ya uaminifu mwenyewe. Haujanielewa bado, mtu wa Mungu. Wanadamu hawezi kuwa waaminifu, hata walipojitetea wakupe haki, kesho yako walikugeuka. Hata walipokutia moyo, kesho yako walikugeuka. Lakini ninayo habari Lakini nakupa habari njema, hata wewe unayesikia mitandaoni kwamba kuna vurugu zinaendelea, hizo ni dalili Yesu anatokea. Mwaminifu aliyebeba haki na ulimwengu wote. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Huyu mwanaye wa pekee anaitwa haki, amebeba haki ndani yake. Ameupenda ulimwengu, anamtoa mwanaye wa pekee. Huyu anaitwa haki. Akija kwako amebeba haki, akija kwenye ndoa amebeba haki, akija kwa vijana amebeba haki, akija kwa amebeba. Inua mkono, sema haki.
Inapatikana leo.
Oh.
Yes. Yupo mwenye haki.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haujasema amina.
Amina.
Nisikilize nikwambie, magazeti yanaandika, wasomi wanasema, mahakama zinasema, unahisi kama watu wanakosea, lakini mimi nataka nikwambie hivi, wakati wana wa Israeli wametamani kukutana na Mungu, hawakuona amani, hawakuona urahisi, waliona mitikisiko ya ajabu. Haujanielewa bado wewe. Wakati Mungu amependa taifa la Israeli, Farao alifikiri itaendelea hali shwari, kumbe ile shwari inaondolewa. Kwa nini nasema haya? Jicho la Mungu lilikuwa limeshaona wana wa Israeli wanatakiwa kupewa haki, watu wa Mungu wanatakiwa kupewa haki. Jicho la Mungu lilikuwa limeshaona. Haya, ninayo habari njema.
Amezuka mwenye haki. Amezuka mwenye haki.
Farao amekaa kashazoea ushwari wa maisha yake, ushwari wa kiti cha enzi. Sikia maneno haya mazito yanakuja kwa ajili ya Tanzania, yanakuja kwa ajili ya wanawake, yanakuja kwa ajili ya wanaume. Usifikiri kuna jambo gani. Mungu ameikumbuka Tanzania, amemkumbuka mwanamke aliyelia, amekumbuka mwanaume aliyelia. Piga kelele, Yesu anatokezea.
Anatokezea mwenye haki. Anashuka, anazuka mwenye haki.
Sijaelewa kule nyuma kuna shida gani? Sijajua Farao bado amewakalia. Maandalizi ya wana wa Israeli yameshaanza tayari, kwa sababu nyumba za Farao na wakazi wa Farao, kuna hali mbaya inatokea. Hali mbaya ina jambo la kimungu, hali ya mateso ina jambo la kimungu, hali ya huzuni ina jambo la kimungu. Mungu anatokezea, anazuka, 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 anazuka.
Anazuka, anazuka mwenye haki. Yuko katikati, anazuka.
Anasema.
Yuko mahali hapa, anazuka.
Anasema, dalili zangu za kuja hazinaga amani, dalili zangu za kutembea duniani hazinaga amani. Tutaona kama makanisa yanafungwa, lakini ana jambo na Tanzania, ana jambo na wamama, ana jambo na wababa, ana jambo na vijana, watoto waliolala, jua la haki lizuke, vijana, jua la haki lizuke, wababa waliolala, jua la haki lizuke, watoto waliolala.
Akuja, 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 amezuka katika vurugu.
Nilipokuwa naomba usiku wa manane, nageuka kulia, sioni mwanadamu aliyeibeba haki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu akanipa wimbo huo, akaniambia niwaambie watu, acha kubabaika,
Ndio. Yes. Asibabaike.
Kutetemeka.
Asibabaike.
Msikilize, Mungu anaiangalia kesho yako. Acha kuwayawaya. Mungu anaiangalia kesho yako. Acha kuwayawaya. Acha kuwayawaya. Acha kuwayawaya. Acha kuwayawaya.
Usisumbuliwe na makelele ya mtu. Wanashuka katikati ya kelele zao. Raka sata yaka. Yes. Ndio.
Huyu anaitwa haki.
Ni mwenye haki.
Sema amen. Una kitu ndani yako.
Ndio.
Juzi nilikwambia kibebea.
Yes.
Sema amen.
Yes.
Jiwe moja la Goliati lililoamua maisha ya watu.
Amen. Ndio.
Karama moja ulio nayo.
Yes.
Kwa nini wanadamu wanaibabaisha? Hali ya hewa inakubabaisha.
Mwisho.
Mateso yanakubabaisha. Kuchoka kunakubabaisha. Matukano yanakubabaisha. Simama, sema nakataa. Tanzania, pokea jibu la Mungu aliye hai.
Jibu la Mungu aliye hai. Na jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ika. Oh, yes.
Yeremia alipoanza kufanya maombi ya kutafuta haki ya wana wa Israeli, inanipendeza sana.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Ehe.
Wakati anaona wana wa Israeli wanaangamia, Yeremia akaanza kuomba.
Amina. Amina.
Kinachonibariki, kuna namna alikuwa anatumia mifumo ya kuomba.
Amina. Yes.
Kwa nini alikuwa anatumia? Yeremia alikuwa anatumia umoja.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amina.
Kumaanisha kwamba na yeye yuko ndani ya taifa lile.
Ndio. Amina.
Yanayotokea Dar es Salaam
Amina.
Yanakuhusu na wewe. Yanayotokea Musoma yanakuhusu na wewe. Yanayotokea Mbeya yanakuhusu na wewe. Yanayotokea Iringa yanakuhusu na wewe. Sema Yesu zuka. Yanayotokea Bariadi yanakuhusu na wewe. Yanayotokea Singida yanakuhusu na wewe. Yanayotokea Bukoba yanakuhusu na wewe. Sema Yesu zuka. Sema Yesu zuka.
watoto wote wa kiume walikuwa wamekufa.
Amina. Ndio.
Farao ameua wote.
Ndio.
Ameua wote.
Ndio.
Farao ameua wote.
Wote.
Nani atasimama?
Eh.
Kama Bwana angelihesabu maovu yetu.
Ndio.
Na kushangaa wewe uliyebeba mpango wa kugaidi
Naye angelisimama juu yetu.
Fanya kazi ya Bwana.
Roho ya kugairi.
Umebeba mpango wa kugaidi, kusonga mbele unaanza kugawanyika. Nisikilize nikwambie hivi, aliyeimba kwamba Yesu wangu ni rafiki alifika hatua kwenye vesi moja akasema, haifai kabisa kugeuka nyuma, haifai kabisa kurudi nyuma, kwa sababu udhaifu ulionao anaojua Yesu mwenyewe. Wanadamu hawawezi wakajua, wasoma yote hawawezi wakajua, wapiga mwenyewe hawawezi wakajua,
Wako inakuhusu.
Ndio.
Vita ya mji wako inakuhusu.
Nanihusu.
Mzee wa haki anazuka.
Azuka.
Wacha nikupeleke mbele kidogo.
Sikiza kwa makini.
Yes.
Karabasaka.
Yes.
Irabababasa.
Raba.
Oriabasaka.
Rikesete.
Ya mama taya mama.
Rabasete yenderabo.
Aya mama ya mama.
Orekesete.
Ya mama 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 mama.
Rekesete.
Ya mama mama mama. Kwanza kunena kwa lugha timua kisima kwanza. Namuona mzee anatafuta njia.
Satira, Rika Yandara, Raisa Tayandarabo, Rika Yara Satayanda, Ika.
Hata maadui wa malangoni mwako. Bikapayaba. Nilipoongea habari ya kudili na akili ya mwenye akili, ulinielewa vizuri.
Ndio, ndio, ndio,
Haleluya. Na asante sana Ijumaa
Mlikuwa watu wengi sana.
ndio.
Pigia tu Yesu makofi ya utukufu wake. Inaashiria neema ya Mungu inaingia nyumbani mwake.
Oh, oh yeah.
Haleluya.
Ah.
Hapa taya.
Oh.
Sata yaba.
Iki.
Kuna wakati tunasikiliza wanadamu.
Rika ndio.
Sema amen.
Ah, hapana.
Na wanatuendesha. Lakini Mungu akaniambia kuna kitu ndani yako kinahitaji kutunzwa.
Ndio. Ndio.
Kinahitaji kutunzwa.
Natunza.
Of course. Mwanadamu yeyote huwa akiniaga mimi Jumapili kwamba hafiki ibadani huwa sijibu.
Ndio.
Kwa nini huwa sijibu?
Oh. Ndio.
Sijawahi kuuelewa mpango wa Mungu.
Ndio.
Mpango wa Mungu ninauelewa. Kwenye siku kama ya leo, ana jambo kwa ajili ya mwanadamu mmoja. Ana jambo kwa ajili ya mwanamke mmoja.
Ana jambo kwa ajili ya mama mmoja. Ana jambo kwa ajili ya kaka mmoja.
Oh, ndio.
Kanisa ni mahali ambapo watu walioitwa na mfalme wanakusanyika kwa ajili ya kusikia kutoka kwa mfalme, na mfalme Yesu kusikia kutoka kwao.
Yes. Ndio. Oh. Na tusikie leo.
Mfalme wa kanisa.
Oh.
So ukiona umekaa hapa, sema amen.
Na tusikie leo. Yes.
Umekuja kusikia kitu kutoka kwa mfalme.
Ah, yeah.
Naye leo nakuletea
Mfalme wa haki.
Oh.
Leo nakuletea mfalme wa haki.
Oh.
Jumapili mlipiga makelele kwamba uliyemwacha nyumbani anakuhusu.
Oh.
Sema amen.
Ndio.
Kwa hiyo uko hapa leo, uko hapa leo, umekaa hapa leo, unamsikia Mungu hapa leo.
Yes. Amina. Yes.
Haujaja tu kwa sababu ni dini, haujaja kwa sababu ni dini.
Ah, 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 ah.
Sema amen. Kwenye hii dunia tulionayo kuna watu wa dini.
Hey. Hey. Oh.
Utasema amina.
Yeah.
Wanawaza kidini nini?
Yeah.
Kuna watu wa dini ya mbinguni. Wewe una dini yako ya mbinguni kwa jina la Yesu.
Sikia nikupeleke sawa sawa, nina dakika tu za kazi hapa.
Yes.
Haleluya! Sikiliza vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amina. Amen.
Nisikie sauti yako. Haleluya!
Amen.
Jesus,
Yeah.
Jesus.
Christ.
Hatuongei haki kama sheria,
Christ.
hatuongei haki kama sheria,
Yes.
hatuongei haki kama nini?
Kama sheria.
Tunaongea haki kama Yesu.
Yeye mwenyewe.
Sema amen.
Rika.
Mwenye macho niliyokutajia Jumatano kwamba anashuka katika nchi.
Ndio. Aliyezuka.
Sema amen.
Ndio.
Msione niko hapa.
Yes.
Kila kuhani aina ya mimi aliyepigwa ni mimi nimepigwa.
Ndio. Ndio.
Hausemi amen.
Amina.
Kila kiongozi wa nchi aliyepigwa ni mimi nimepigwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kila kanisa lililopigwa ni wewe umepigwa.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Na ndio maana nakuja na maneno kutoka mbinguni kwamba haki itazuka.
Amina.
Itazuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hakuna ushwari. Hakuna Sitaki wewe nikusikie unachangamana na maneno ya duniani.
Ushwari. Hakuna ushwari.
Sitaki wewe nikusikie unachangamana na maneno ya siasa.
Ndio. Hapana.
Sema amen.
Hapana.
Nataka wewe ukae karibu na Mungu aliye hai, upate mafunuo kutoka kwa Bwana wa majeshi.
Hey. Hiyo.
Bible inasema kanisa likamwomba Bwana.
Hiyo. Ndio.
Mtu akatoka gerezani katika jina la Yesu.
Ndio.
Danieli akamuomba Bwana, taifa la Israeli likatoka mikononi mwa Farao. Ni kitu gani kinachomshinda Bwana mwanangu? Lazima uyaruhusu maneno yako, yaseme Baba unaweza, yaseme Mungu unaweza, yaseme hakuna jambo gumu la kukushinda Baba yangu.
Yote hayo yalikuwepo. Yalikuwepo toka mwanzo. Hakuna jipya chini ya jua.
Naona ndimi zinafunguka za watu, naona ndimi zinafunguka za watu. Hata kama hujawahi kuwa na uwezo wa kuomba, lazima ipokee ndimi ya Baba yangu. Rababa sekete shababa yanduruna maseketa baba yakata ya baba. Usitafute watu wengi kwenye eneo lako, jione wewe kwamba ndio muamuzi utakayeamua taifa, utakayeamua nchi, utakayeamua watoto wako kutoka kwenye kuhangaika, kwenye taabu, utakayeamua sheria ya ukoo kutoka kuabudu miungu na masipeko. Kwamba lazima Yesu ainuke, lazima haki isimame. Piga kelele mara tatu, sema haki, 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 simama.
Aliyekuwa anaimba anasema simama mwenyewe Bwana, oh, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe.
Ndio. Oh.
Inua maneno yako. Baba, oh Baba wewe. Alikuwa anamaanisha kwamba haki ya maisha yangu imepotea.
Ndio.
Sema amen.
Ndio.
Kila nikipiga hatua kwenda mbele sioni kinachotokea.
Ndio. Ndio.
Mbona kuna mtu asemi amen? Kila nikishika shilingi 100 sioni kama inazaa.
Ndio. Ndio.
Nikianzisha mradi sioni kama unazaliwa. Nikisema nitafute msaada kwa mama yangu, mama yangu mwenyewe ni tia maji. Nikisema nitafute msaada kwa baba yangu, baba yangu mwenyewe tia maji. Alamu aimbe wimbo mmoja kwamba uliyenifanya niwepo duniani lazima usimame duniani. Na ndio maana alipozuka wakasema, mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako uje, uje, sema uje.
Hapa anasema ufalme wako uje hapa duniani, hapa duniani kama ulivyo huko wapi?
Oh. Kama uko mbinguni.
Hapa duniani kama ulivyo wapi?
Ndio. Yeah. Mbinguni.
Mtu mmoja aseme amina iliyojaa,
Amina, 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 amina.
kwamba tunaweza tukaita ufalme wa Mungu ukawa hapa duniani.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, huyo Yesu unayemwabudu hausemi amina. Wewe unayeshughulika na kitambaa hausemi amina. Huyo Yesu uliyemfuata, nisaidie kusema amina, anaitwa mfalme wa haki kwenye dunia hii. Kwa kila mwanadamu alimletea injili ya ufalme. Alileta injili ya nini? Injili ya nini? Kama unajiona wewe ni diwani, wewe sio diwani. Unajiona wewe ni balozi, wewe sio balozi. Ameleta injili ya ufalme. Ufalme ndio sehemu ya maisha ya Mkristo. Hausemi amina. Mtu akiwa ndani ya ufalme hausemi amina. Amani imepatikana, hausemi amina. Mabilioni ya pesa yamepatikana, hausemi amina. Vifo vimeondoka
Kwenye maisha yao kwa jina la Yesu.
hausemi amina.
Mbona usemi amina? Mbona usemi amina mwanangu? Mbona usemi amina? Mbona hausemi amina?
Hakuja na dini, anakuja na ufalme, kwamba malangoni mwako lazima ufalme utokee. Maisha ya mfalme, wewe unamjua mfalme? Mfalme aliwahi kuwa maskini, anakosa hela, ana njaa. Haifai, haifai, haifai. Saidia kusema amina.
Niruhusu nipige hatua kidogo, niseme maneno machache alafu nikupeleke na kwenda. Haleluya. Haleluya. Nguzo mbili kamata. Kila jambo ambalo liko nje linakuhusu. Haleluya. Hii nataka muikamate vizuri kanisa la Mungu popote pale ulipo. Na ndio maana akifa kaka yako, akatekwa kaka yako, unasikia machozi mengi. Haleluya. Nataka uone ng'ambo ya kesho ya matukio mazima. Sema amina. Kwamba wewe kesho nataka nikufungue mimi. Sema amina. Tumeaga watu kwenye madhabahu. Sema amina. Anaenda nyumbani, shida zinaongezeka. Sema amina. Anaendelea na machozi, kesho yake imeinama. Maadui wameinamisha kesho. Leo tunaona hata watu wa kawaida kabisa wanaweza kutengeneza udanganyifu unaoweza kuinamisha kesho yako. Sema amina. Yule mwanadamu uliyekuwa pamoja naye amekutenda mabaya. Mbona watu waseme amen? Yule ndugu yako uliyekuwa naye amekutenda mabaya. Sema amina. Nilipogeuka kulia na kushoto, sikuona anayeinamisha kesho za watu kwamba ni mtu baki. Sema amen. Kama anainamisha kesho ya taifa la Tanzania, yuko ndani ya Tanzania. Anainamisha kesho ya familia, yuko ndani ya familia. Mbona watu mseme amen? Anainamisha kesho ya maisha yako, yuko karibu na wewe mwenyewe. Bible ikafika mbali. Sema amen. Kwa maana adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Amina nazisikia wapi hizi? Haleluya. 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 Kila mahali vurugu inaendelea. Wewe jipe uhakika kwamba Yesu anazuka. Anazuka akiwa na haki yake. Nisaidie kusema amina. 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 Miinuko ya maisha, miinuko ya maisha ni haki. Sema amen. Kudondoka kwa maisha ni kuinamishwa kwa haki. Mbona amina hizi zinaeleweka kweli?
Kila unayeona anainuka, haki imesimama kwenye eneo lake, na kila unayemwona anapotea, haki imeumizwa kwenye eneo lake.
Kuna mwanamke huko hapa ninakuacha sana. Sijajua kwa nini akili yako inawaza vitu vingi. Nimekwambia kanisa ni nyumba ya Mungu. Ni mahali ambapo watu wengi wameitwa ili wasikie kwa mfalme na mfalme asikie kutoka kwao. Sema amen.
Kwenye hii dunia kuna watu wa dini na watu wa dini ya mbinguni. Sisi sio watu wa dini ya duniani, ni watu wa dini ya mbinguni katika jina la Yesu. Sikiliza vizuri,
14:34 Methali. 14:34 Methali. Ndio.
Nitasoma
Soma.
Mithali 14 mstari wa 34 imeandikwa.
Soma, simama soma. Mnakimbia haraka kwa jeneza, ndio.
Mithali 14 na mstari wa 34 imeandikwa.
Sogea katikati ya kanisa, soma kwa bidii. Ndio.
Mithali 14 na ule mstari wa 34 umeandikwa.
Hey.
Haki huinua taifa.
Pigia Yesu makofi. Rudia tena.
Haki huinua taifa.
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 Hajaelewa huyu bado. Rudia tena.
Haki huinua taifa. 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 Bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Kwenye moyo wako ondoa kesi na vikao Vinavyoendelea juu ya jukumu la kile kibebeo cha Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Ndani yako kama kuna kikao kinachokufarakanisha na Mungu aliye hai, sema amina. Kinyofoe, kiondoe. Na nikwambie neno, unayeongea naye hapa ndio Mungu mwenyewe anaongea na wewe. Utanielewa? Unayeongea naye hapa ndio Mungu anaongea na wewe. Utanielewa? Sema amen. Sema amen. Unayeongea naye hapa ndio Mungu anaongea na wewe. Na ili akije kwako na inue maisha yako. Jamani, kaewe kweli watu wa maombi. Kweli watu wa maombi. Sema amen. Sema amen.
Lazima Mungu avae umbo. Lazima Mungu avae umbo. Naweza kumwona Pastor kasimama mbele hapa anaongea. Usimuone kama Eva, muone kama Mungu aliyetoa majibu ya maisha yako. Muone kama Mungu aliyekuja ili anisaidie kwenye maisha yako.
Tuko watu hapa. Tukionywa na baba tunakasirika. Endelea sasa. Nitakuonya, nitakukemea, nitakufundisha kwa bidii.
Nitakufundisha mpaka nafuata hata shati ya juu. Madamu wenye haki wasimame kwa jina la Yesu. Siko tayari kulisafirisha taifa ambalo ni legevu, ambalo halijui kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haki
Inainua taifa.
sema amen. Taifa maanake ni wewe na familia yako na nyumba yako na ukoo wako. Unayesema amina, maneno haya yanaenda wewe na familia, wewe na mashangazi. Hiyo ndio maana ya taifa. Hiyo ndio maana ya taifa. Sema amen. Biblia inaposema taifa haiongei.
Unamwona mke wa Yakobo anazaa mataifa wawili. Anasema mataifa yakashindana tumboni. Mataifa yanashindana wapi? Sema amen.
So Bible inaposema haki kwamba inainua taifa, maana yake Apostle Kapanga jinsi alivyo na kanisa lake lazima wainuke. Ukoo wako jinsi ulivyo lazima uinuke.
Ndio maana. Sema amen. Kwa ukiniona nimesimama hapo, umesimama na Mungu. Umesimama na nini? Sijawahi kuchoka kufundisha.
Amina.
Sema amina.
Ndio.
Sijawahi kuchoka kufanya nini?
Kufundisha.
Nitakufundisha.
Ndio.
Ukikosea na kuonya.
Amina.
Sema amina. Madamu uwe tayari kubadilika na kuiona kesho yako iliyofunguliwa, kesho yako iliyojaa neema, kesho yako iliyojaa nguvu. Nataka nikwambie kanisa la Mungu limeharibika kwa sababu hawahubiri kweli, kwa sababu hawasemi kweli, wanaangalia vyeo, wanaangalia wenye pesa. Sema watu, sema.
Bible inasema fundisha kwa bidii, onya, kemea, karipia.
Amina. Ndio. Ndio.
Fundisha kwa Sema wali, fundisha kwa bidii.
Kwa bidii. Ndio.
Fundisha kwa nini?
Kwa bidii.
Fundisha sana. Kwa sababu haki inainua nini?
Ndio.
Taifa. Hebu nikupe mfano kadha wa kadha. Alipogeuka Akani, taifa lote la Israeli, watu waliokuwa pamoja na Joshua walinama chini. Na kwa maneno ya kinabii haya. Sema amen. Ilikuwa mpaka Joshua adili na Akani.
Ili wale watu wainuke, waanze kuona furaha, waanze kusonga mbele. Sema amen. Na Joshua akamwambia Akani, wewe Akani, wewe Akani, si kuonekanika kwa nje ya watu, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Sikiliza, kuna kitu umekibeba ambacho lazima ukilinde, kwa sababu hicho ndicho kinachowasiliana na haki yako ya msingi. Lazima ukitunze kilicho ndani yako. Nasema lazima nikitunze kilicho ndani yako. Kwa Biblia inaposema haki huinua, maana yake viliinama, maana yake vimefanyaje? Familia nzima imefanyaje? Watoto wamefanyaje? Tanzania imefanyaje? Haki huinua. Kiswahili chepesi, Yesu huinua.
Apostle.
Kule nyuma mnanielewa nyewe watu? Hatuwezi kuinua familia yako, kuinua uchumi wako kama hatujajua haki. Kama hatujajua haki. Isaya amesema kila unayemwona katika nchi ameitwa katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Ameitwa katika nini? Haki. Kwa hiyo mwanao yeyote aliyezaliwa kwenye tumbo lako, hata kama baba na mama mnafarakana, ameitwa katika haki. Na kama utaendelea na hiyo tabia,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye rehema atakayeshuka kukusaidia. Unatafuta rehema za Mungu,
sema imba nyimbo za haki ndani yako, imba nyimbo za haki ndani ya familia. Hata kama wangeinuka wanaopinga haki, wewe endelea kuimba nyimbo za haki katika maisha yako.
Hebu sema haki huinua taifa. Taifa ni wewe na uzao wako. Taifa ni wewe na nchi yako.
Mungu anapoponya wewe, aponye na nchi yako, aponye na watoto wako, aponye na mkoa wako, aponye na kijiji chako, aponye afya za akili, aponye afya za biashara, aponye afya za uzao. Wenye magonjwa mazito, Mungu awaponye kwa jina la Yesu.
Mshike mkono mwenzako, mwambie nimechagua kwenda na Mungu. Yeye ni haki ya kweli. Sijachagua kwenda na wanadamu.
Shika mkono mwambie nimechagua kwenda na Mungu. Sijachagua kwenda na wanadamu. Katika
Katika jina la Yesu.
Mshike wa upande mwingine, mwambie nimechagua kwenda na Mungu.
Ishu za Mungu tusiziweke kwenye ishu za wana, tutaumia. Ishu za Mungu tusiziweke kwenye mawazo ya kibinadamu, tutaumia. Apostle Kapanga, ningekuwa nimeshachoka kuhubiri. Sema amen. Haki huinua nini kanisa? Haki huinua nini? Anyosha mikono, sema familia iinuke, watoto wainuke, uchumi uinuke, kipawa changu kiinuke. Mungu wangu atanisikia. Haleluya. Kama anapitia hili daraja, mtu mmoja hapa utainuka mwezi wa 6.
Shika kuelewa unayezubaa. Mtu mmoja atainuka ndani ya mwezi wa 6. Mtu mmoja atainuka ndani ya mwezi wa 6. Ingawa wanapanga wakulize, wanapanga wakuzoee, wanapanga wakuvunje moyo, lakini nakupa habari njema kwamba mtu mmoja atainuka kwa jina.
Jesus Christ.
Nilikwambia mwezi wa 6 wa 7 kambi ya Mungu iko duniani.
Yes. Amina.
Kwa kama uliwahi kusikia ghala, silaha za Bwana ziko ndani ya ghala.
Ndio. Yes.
Inachomoka kutokea duniani.
Si unashikilia?
Hayo malango yako hautayashughulikia wewe.
Ndio.
Atashughulikia baba yako.
Mwenyewe.
Hiyo biashara yako hautaishughulikia wewe, ataishughulikia baba yangu. Safari ya maisha yako hautaishughulikia wewe, ataishughulikia baba yangu, kwa sababu yeye ni
Ni haki. Ndio, yeye ni haki. Anashughulika na watesi na haki yangu pia. Anashughulika na maisha yangu. Oh, yes.
Nikiwa nazidi kuteremka kwenda kwa Kidroma. Sema amen. Naenda kumtafuta Kidroma wa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa nataka nimwache kwenye hiyo miezi.
Ndio.
Sema amen.
Ndio.
Ni focus na hii miezi katika nguvu ya haki.
Ndio. Oh. Oh, ni mwezi wa hesabu ya mwaka. Yes.
Kiwa natembea jana nikakutana na watu fulani ambao ile dini imefungwa kwa sababu ambazo mtu yeyote hawezi kujua. Sema amen. Nikakutana nao mahali fulani, niligharimu niende nikawafariji. Sema amen. Kwa wamama wanne, najua ni waombaji katika hiyo dini. Ni waombaji katika hiyo. Sema amen. Ndiyo kanisa kama hili limewekewa utepe. Sema amen. Na ni dini kubwa. Sema amina. Mimi nikaenda kuwafariji usiku, nimetoka hapa. Maliza maombi ya praises and worship. Nikaenda. Sema amina. Nikakutana nao. Sema amina. Nikawaambia niwape taarifa njema. Kufungiwa kwa kanisa. Hakuna kanisa la Mungu liliwahi kufungwa. Sema amen. Kwa hiyo tafasiri yake nini? Ibada sio nje, ibada inaanza ndani. Kwa hiyo nikapeleka neno la faraja kwamba mko wachache, wengine wengi inawezekana hawaelewi. Sema amina. Lakini nyinyi kesho kutana kwenye nyumba ya mtu yeyote. Msije kwenye kanisa lolote hata kwangu, msije. Msije. Mkutane kwenye nyumba ya mshirika wa huduma hii yoyote. Sema amina. Namna taratibu za ibada zinazoendelea kwenye ile madhabahu zikaendelea.
Amen.
Nikamwambia msikubali kunyamaza. Tunapozidi kufocus watu wa maombi. Sema amina. Watu wa maombi, na shetani anaangalia ni wakatisheje tamaa watu wa maombi. Na tukitangaza maombi wanainuka, wanazuka kutokea kuzimu. Nilikusomea akili ya mwenye akili inayotoka kuzimu siku ya juzi. Sema amen. Kwa hivyo nikasema usipokuwa na macho ya Mungu utayaona haya mambo kama mateso. Hautayaona kama Mungu anataka kuliokoa kundi kubwa. Sema amen. Kwa sababu maiti huu huduma yenyewe iliyofungwa ni huduma ya jasusi la mbinguni. Sema amen. Ambalo maskari wamezunguka hivi likapita katikati ya maskari na hawajaliona. Sema amen. Hizo ndizo siri za wana wa ufalme. Sema amen. Nikikwambia tunapita katikati yao lazima uelewe maana yake. Kuna ishu ya maombi maalum. Sema amina. Maombi yanaitwa maombi ya kujificha katikati ya maadui. Sema amen.